Zunguka na makundi maalum. Hivyo basi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, katika sheria hii, katika hii ulinzi wa watoto kuna maeneo matatu. Maeneo hayo ni sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443, yani the Cyber Crime Act Cap 443, na pamoja na sheria ya mtoto sura ya 13, the Law of the Child Act Cap 13, pia na sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21, the Legal Aid Act 21 au 21. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye maeneo yote, kama si yote, mawili au matatu. Eneo la kwanza ni ibara ya 4. Mheshimiwa Spika, katika the cyber crime au sheria ya kimtandao kuna maeneo ambalo waliandika child sexual abuse material pamoja na child sexual exploitation material, lakini wakaweka neno other activities that are not sexual. Hatukuona umuhimu wa neno hili, lakini tuliomba serikali ifute na kwa sababu serikali ni sikivu imeweza kufuta eneo hili. Lakini katika ibara ya 5 kifungu cha 13, Mheshimiwa Spika, inayohusu matumizi ya nyenzo za unyanyasaji wa watoto. Katika eneo hili tuliona zile adhabu au kifungo au faini isiwe may, badala yake iwe shall, kwa sababu lengo kubwa la hii sheria ni kumlinda mtoto. Sasa ukishaweka may, maana yake mtu ana uwezo wa kuamua anavyojisikia yeye, kwa sababu amewekewa kigezo cha may. Lakini tukimwekea shall, maana yake tunamlazimisha kutoa kifungo pamoja na fine katika eneo hili. Kwa maana yake tunamlinda mtoto zaidi, kwa sababu ndio lengo kuu la eneo hili la mabadiliko. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya mtoto ibara ya 13, ibara ya 23 ambayo kifungu kipya kinaongeza kifungu kipya cha 71A2, sababu za kutengua uasili. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili tuliona kabisa mtoto anaweza kawa na mahitaji zaidi. Yaani kwa namna ambavyo ilivyowekwa mwanzo ilikuwa ni expected needs, lakini tuliona iwe basic kwa sababu kuna mahitaji yale ya lazima ambayo mtoto anaweza akapatiwa na katika eneo ambalo ameasiliwa na akawa comfortable. Kwa hiyo tuliona muhimu sana kuwa eneo hili liwekwe basic needs na sio expected needs, kwa sababu mahitaji hata watoto wangu mimi nyumbani wanahitaji, wanaambia mama nunulie gari, nunulie kitu gani ambacho labda mtu hana uwezo nacho, lakini ana uwezo wa kumpa chakula, malazi, elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo tuliona umuhimu sana wa hili eneo isitumike expected needs, badala yake itumike basic needs. Mheshimiwa Spika, katika ibara 24 katika ibara 24 iwe okay. Tulishauri kamati iwe miaka 3 ya mtu kuishi katika wale ambao wanaenda kuwasili ambao ni wageni, kwa sababu maeneo yale ni lazima mtu atambulike zaidi. Ikiwa miaka 2, maanake hatuwezi kujua zaidi kwamba huyu mtu ana lengo gani na kutaka kuwasili. Lakini miaka 3 maana yake una uwezo wa kumsoma zaidi, au vile vitengo ambavyo vinahusika vina uwezo wa kujua tu huyu mtu ana nia kweli ya dhati ya kuwasili ama vipi. Kwa hiyo tulishauri kama kamati miaka 3, na tunaishukuru serikali imeweza kusupport na kukubali ushauri huo. Lakini pia katika ibara ya 27 kifungu cha 95A eneo la baraza ya watoto, tulionelea kwamba waziri atakapopewa mamlaka ya kutengeneza hizo kanuni azingatie maeneo mbalimbali, ambayo maeneo hayo pamoja na kuangalia makundi maalum, Lakini namna ya uendeshaji wa haya mabaraza iwepo, kwa sababu tumeona mabaraza mengi ambayo hayafanyi kazi vizuri. Lakini katika eneo hili pia kamati iliweza kushauri kuwekwe fungu maalum la kuendesha haya mabaraza, kwa sababu hakuna namna ya kuweka sheria afu jambo hili lisifanyike. Sheria tuziweke, lakini litekelezeke. Kama baraza haya yanaenda kuwa ni sehemu ya kusaidia watoto wetu, basi tuone umuhimu wa kutenga pesa kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kwa ujumla wake nishukuru serikali kwa kujua umuhimu wa kuleta hizi sheria. Lakini kama kamati tuliweza kushauri iletwe sheria nzima ya watoto, tuiangalie kwa namna matukio ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi. Watoto hawana amani, hawana raha na nchi yao wenyewe. Matukio yamekuwa ni mengi sana ya ukatili wa kijinsia au ukatili wa watoto. Sasa kama serikali, siku moja tungeweza hata kutenga tuzungumze masuala tu ya watoto, tujue ni namna gani tunaweza tukalinda watoto kwa namna ambayo tunaweza tukasaidia jamii yetu ya baadaye, kwa sababu watu tunafahamu sisi wote tusingekuwa katika maisha mazuri au malezi mazuri, tusingefika hapa tulipo. Watoto wetu sasa hivi wamekuwa exposed na mambo mengi sana. Kuna mabadiliko ya mitandao ya kijamii sasa, wanaona vitu ambavyo hawapaswi kuona. Kwa hiyo hizi sheria tunazozitengeneza tuzitengeneze, lakini pia tuende kuzipeleka huko chini. Watambue kuna hizi sheria, watambue kuna uwepo wa hizi sheria, lakini na utekelezaji wa hizi sheria na mahakama zetu ziweze kutusaidia, wajue ni namna gani tunaweza kusaidia jamii yetu kwa kuweza kuweka vigezo vikali au kuendesha hizi kesi kwa haki na si kwa vinginevyo vile. Kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza likatokea la mtoto baina ya mtoto mmoja amempa mimba mtoto mwingine, kitu kama hicho. Sasa tunamlindaje huyu mtoto mmoja na kumlinda huyu mtoto mwingine? Tunamlinda mtoto mmoja wa kike badala ya kumlinda na mtoto wa kiume ambaye naye pia ana maisha baada ya hapo. Kwa vitu kama vyote hivi, kama bunge hili tuliangalie kwa undani wake ili tuweze kusaidia na kulinda jamii yetu. Kwa hiyo naomba nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa kukubali sheria hii ingie hapa bungeni na tuisimamie na kuipitisha. Lakini Mheshimiwa Waziri pamoja na